Leo unaenda kwenye series ya pili, unaitwa Bendera ya Israeli Ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Narudia tena, ujumbe ambao unaendelea sasa hivi ni bendera ya Israeli ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Tuliona jana pasipo shaka yoyote, tuliona mahesabu kwanza ya jina la Israeli lilitoka wapi, kwa nini Mungu alitengeneza taifa la Israeli kwa ajili ya kuchora mchoro wote wa maandiko kwa ajili ya kuleta wokovu. Tuliona mahesabu ya taifa lenyewe, tukaona kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka wa 30. Tuliona jina la taifa lilitokea. Mungu akakutana na Yakobo. Wakati Yakobo anashindana na Mungu katika mahesabu ya michoro ya siri za Mungu, na ni huwa natumia msemo kwamba si kana kwamba Mungu alikuwa anashindana na nabii wa Bwana Yakobo, bali Mungu alikuwa anaendeleza kuchora siri zake. Akamwita, hutaitwa tena Yakobo, bali utaitwa nani? Utaitwa Israeli. Wateule mnanipata vizuri? Baada ya hapo tukaona Mwanzo sura ya 33 mstari wa 18 mpaka 20. Tukaona Yakobo anamtaja Mungu aliyekutana naye, alimuita Eloi. Na Eloi kilugha ya Kiebrania ni Mungu Roho. Mungu nani? Mungu Roho, Eloi. Wateule mnanipata vizuri? Baada ya hapo tukaona sasa mchoro wa taifa lenyewe kwa namna ya mahesabu yake, namna ilivyokaa. Tukaona kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 20 mpaka 24. Unamuona Rebeka anatolewa kule Uru ya Kaldayo. Sawa eh? Na tuliona kabisa kwamba Rebeka anatolewa kule kuja kuwa bibi harusi wa Isaka. Na hesabu zilikuwa rahisi kabisa ambayo tuliona katika mchoro. Watu wengi mnanipata vizuri? Tukaona kwamba Ibrahim alikuwa na ndugu yake anaitwa Nahori. Nahori alikuwa ni mdogo wa Ibrahim. Walizaliwa na baba mmoja. Na Nahori alibaki kule Uru ya Wakaldayo, ambayo niliwaambia Uru ya Wakaldayo ni maeneo ya Iraki ya sasa. Akiwa kule akaoa wanawake wawili. Mke wa kwanza aliitwa Milka na mke wa pili aliitwa Reuma. Milka akazaa watoto 8. Sawa eh? Na yule ya 8 alikuwa Betueli. Na Betueli wa 8 ndiye alimzaa nani? Alimzaa Rebeka. Kwa hiyo Rebeka alitoka kwenye hesabu ya namba ngapi? Namba 8. Lakini Reuma ambaye ni mke mdogo wa Nahori, mzee Nahori, akazaa watoto wangapi? 4. Tukachora ule mraba katika mahesabu. Naomba zile chati turejee kabla sijaendelea ili watu waweze kulipata. Tuweze kulipata kidogo. Sasa inakuwa hivi. Niliwaambia mahesabu yako hivi. Mahesabu yanakuwa hivi. Malizo unakunja tu hivi. Mahesabu yanakuwa hivi. Unachora mraba, unachora nini? Unachora mraba wako hapo. Na huu mraba unakuwa hivi. Sawa eh? Huyu ni Nahori. Nani? Nahori ambaye ni mdogo wa Ibrahim. Umenipata vizuri? Mke wa kwanza, mke wa pili wa Nahori alizaa watoto 4. Wa kwanza alikuwa hapa, wa pili alikuwa hapa, wa tatu utamweka hapa na wa nne utamweka wapi? Naomba nitajie yale majina kidogo. Twende haraka kidogo. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 20 mpaka wa 24. Nitajie wale watoto wa Reuma. Yes, wa kwanza?
Teba,
Wa kwanza alikuwa Teba. Unaweka hapa Teba. Wa pili Gahamu, unamweka hapa Gahamu.
Gahamu,
Wa tatu Taashi.
Tahashi,
Wa nne Maaka.
Maaka,
Umeona hii? Sasa Milka ambaye ni mke mkubwa, yeye alizaa watoto wangapi? Watoto 8. Sawa? Watoto 8 wa Milka utaweka hivi, wawili weka hapa. Sawa? Hapa weka ngapi? Wawili. Hapa weka ngapi? Wawili. Na hapa weka ngapi? Watu mnanipata? 2 kujumlisha 2 kujumlisha 2 kujumlisha 2 utapata ngapi?
Utapata ngapi? 8. Na huyu wa 8 ndiye alikuwa nani? Alikuwa Betueli. Betueli. Mnanipata vizuri? Wateule mnanipata? Sasa huyu Betueli akamzaa Rebeka. Na Rebeka nikamwambia alitoka kwenye mraba, kwa sababu Rebeka wakati anazaliwa na Betueli, Rebeka alitoka kwenye namba ngapi? 8 na ngapi? Na 4. Ukizijumlisha utapata ngapi? Namba 12. Ambayo hii namba 12 ndio namba ya taifa la Israeli. Na hiyo 12 ni namba ya mraba. Mlipata vizuri hapo? Tuliona katika mahesabu ya Bwana namna taifa la Israeli, kwanza tuliona jina lilitoka wapi, alafu baada ya hapo tunaangalia sasa namba 12 ya taifa la Israeli lilitoka wapi katika mahesabu. Hapa kumbuka, wakati haya yanatokea, sawa, hesabu hizi zinatokea, Yakobo hayupo. Yakobo hayupo hapa. Hapa ni kati ya Ibrahim na Nahori. Yakobo hajazaliwa bado. Mungu anaichora 12 katika siri za ufalme kuonyesha hesabu zile zile, Mungu asiyebadilika wakati wote. Wote wale mnapata vizuri. Hii ilikuwa ni mchoro wa jana ambao tulikuwa tunajaribu kuleta haya mahesabu ili uweze kulipata. Mnapata vizuri? Tukaja pia tukaangalia mchoro wa Yakobo. Twende sasa kwenye mchoro wa Yakobo leo. Fungua nyingine hapo au kunja yes. Tumuone Yakobo sasa. Uone mahesabu ya namba 12, namba ya mraba. Wapi ilitoka na kwa nini Mungu aliichora katika mahesabu. Yakobo anatokea. Kashazaliwa Yakobo kwa Rebeka, sawa? Yakobo anatokea anaenda kwa mjomba wake Labani. Akiwa kule kwa Labani, hesabu zilikuwa hivi. Umeona hizi? Hapa andika nani? Yakobo. Sio Nahori tena, ni Yakobo. Tunaleta mfano wa pili tena au mchoro wa pili. Niliwaambia hivi, Yakobo alizaa watoto 11 kule Uru ya Kaldayo. Na yule wa 12 alizaliwa Bethlehem. Watu mnapata vizuri? Mnaipata vizuri? Utasoma kitabu cha Kutoka sura ya 29. Sawa? Na sura ya 30 utaona watoto 11 wanazaliwa. Na watoto wa Yakobo ni hawa hapa. Wa kwanza andika hapa, sawa? Muandike mtoto wa kwanza, muandike Yuda. Nani huyo? Yuda. Weka wengine hapa, andika Isakari na Zabuloni, sawa? Hapa muandike Reubeni, muandike Simeoni, Simeon na Gadi, sawa? Watu mnanipata vizuri? Alafu hapa, sawa? Hapa muandike Yusufu. Mnanipata vizuri? Muandike Lawi. Lawi, mnanipata vizuri? Andika hapa pia muandike na Dani, da? Au andika Asheri. Asheri. Alafu hapa muandike Dani, Dani, Naftali, na wa mwisho nani? Benjamin. Weka hizi hesabu hapa. Unaona watoto wangapi wamezaliwa na Yakobo? Wateule, watoto wangapi walizaliwa na Yakobo? Watoto waume 12. Kuleta hesabu zile zile na ujue Mungu asiyebadilika. Mungu asiye nani? Asiyebadilika. Kachora kwenye Mwanzo sura 22. Rebeka anapatikana katika mahesabu yale yale. Yakobo anakuja kwenye kanuni ile ile ya maumbo kutengeneza ule mchoro wa roho. Wateule mnaipata vizuri? Fungua nyingine. Tunataka kuona hizi hesabu ili ulipate vizuri. Ulipate katika mahesabu. Niliwaambia hivi, Yakobo aliwapataje watoto 12? Wale ambao wanafuatilia zile jumbe tokea pale awali utaelewa hizi hesabu. Chora tena mraba hapo. Mwandike hapa nani Yakobo? Yakobo aliwapataje wale watoto wanne? Amini watoto 12. Yakobo alikuwa na wanawake wanne. Wanawake wangapi? Wanne. Wa kwanza alikuwa nani? Andika hapa Lea. Wateule mnanipata? Hapa chini hizi formula ninazozichora ziweke kama zilivyo, kwa sababu ni Mungu alileta mahesabu. Usiongeze wala usipunguze. Lea alikuwa na kijakazi aliitwa Zilpa. Aliitwa nani? Mweke hapa upande wa kusini wa mraba au chini wa mraba. Alafu hapa mweke Raheli ambaye alikuwa ni mdogo wa Lea, ambaye huyu Raheli alitakiwa awe ndio mke wa kwanza.
Huyo aliyetakiwa kuwa wa kwanza akapewa wa pili, na yule wa pili akapewa kwa Mungu. Alikuwa anachora hesabu zake kuelekea siku za mwisho. Ndio maana unaona Yesu anasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho kuwa wa. Kwa nini? Zilikuwa ni mahesabu katika ufunuo wa Roho. Ni kama tulivyomwona Reuma na Milka, sawa? Reuma alikuwa ni mke mdogo, mke mdogo anapewa mraba, sawa? Alafu Milka alikuwa mke mkubwa anapewa kujaza zile namba ili kutengeneza namba ngapi? 12. Ni siri za Mungu, Mungu asiyebadilika katika mahesabu. Lea alikuwa na kijakazi aliitwa nani? Aliitwa Bilha. Unaona sasa wanawake wanne wanazaa watoto wangapi? 12. Na hao wanawake wanne ulikuwa ni mchoro maumbo, ni mfano wa wenye wao wangapi? Wanne. Wateule mnalipata ile? Mnalipata ile mahesabu. Tunaendelea kuchora mahesabu. Bendera ya Israeli ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu. Mnalipata? Mfalme wa Mungu, yes. Wateule wakiwa na Mungu wao katika ule mraba. Na mraba ndio huu unaozungumza. Narejea tena hapo. Ujumbe unasema hivi ili ulipate. Kwa nini tunachora hizi hesabu? Ujumbe unasema bendera ya Israeli ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na nani? Na Mungu wao. Ndio maana tunataka kuchora huu mraba ili tupate hesabu. Kwa nini bendera ya Israeli na bendera ya Israeli imebeba siri gani katika ufunuo wa Roho? Kwa sababu huwezi kuzungumzia bendera ya Israeli bila kuleta hesabu hii michoro hapa. Wateule mnanipata? Huyu ni Yakobo. Weka watoto watatu huku. Weka watoto watatu huku. Watoto wangapi? Na hapa watatu utapata 4 mara 3 unapata ngapi? Hesabu ngapi? 12. Namba ya mraba, namba ya taifa la Israeli ndio namba ya wateule wa zama zote, na ndio namba ya watakatifu katika Agano Jipya. Wateule mnaipata vizuri? Mnaona hesabu hizo? Tunalichora taifa la Israeli kutokea lilikotokea na mahesabu ya Mungu ili kuleta jawabu la jumla kuipata bendera ya Israeli. Wateule mnaipata vizuri? Sasa Yakobo watoto wake hao unaweza kuwapata wale ambao unaweza kufuatilia binafsi. Watoto wa Yakobo unaweza kuwapata kwenye Mwanzo sura ya 29. Sawa? Mwanzo sura ya 29. Hebu fungua ndugu ili tuipate kidogo. Mwanzo sura ya 29. Fungua Mwanzo sura ya 29. Kisha pata uniambie ili tupate mahesabu haya, ili usipitwe wewe. Sawa eh? Usipitwe. Mwanzo sura ya 29, anza na mstari wa 31. Hebu tusome ndugu yetu hapo.
Akamuuliza, nikupe nini? Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Reubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu. Akamwita jina lake Simeoni. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami, kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda. Akaacha kuzaa.
Mwanzo ukisoma hiyo Mwanzo sura ya 29 mstari wa 31 na kuendelea, unaona Lea aliyekuwa mke mkubwa. Kwa nini Yakobo alimpenda sana Raheli? Kwa sababu ndiye alikuwa anaenda kumlipia mahali. Lakini kwa utaratibu wa zama zile, mdogo alikuwa haolewi mpaka mkubwa ametangulia kwanza kuolewa.
Umenipata vizuri? Ulikuwa ni utaratibu wa mataifa yale ya mashariki. Kwa hiyo ilimbidi kwanza Lea atangulie alafu afuate nani, right? Lakini Yakobo aliendelea kumpenda huyu kuliko huyu. Mungu alichokifanya akafunga tumbo la huyu, alafu akaachilia watoto huko. Wateule, mnanipata vizuri? Hapo ndio utaona mchezo. Ujumlisha ile Mwanzo sura 29 mstari wa 31 na kuendelea, chukua na Mwanzo sura 30, sawa eh? Utaona mahesabu ya watoto namna walivyopatikana. Ulipata? Mungu alichora mahesabu yake, akafunga tumbo huyu akampa. Sawa? Huyu alipoona sasa hapati watoto ikambidi amtoe nani? Kijakazi. Mungu ametulia tu anawaangalia na ule yeye ndo aliweka ile switch ile. Kaiweka switch, analeta hesabu, lazima namba 12 ipatikane ya taifa. Bila alipozaa watoto. Sawa? Huyu Lea akaona hapana, na mimi ngoja nimtoe Zilpa. Zilpa akaleta watoto. Unapata vizuri? Alafu baadaye Mungu anafungua tumbo la Raheli, analeta watoto wangapi? Wawili kutimiza namba 12 ya taifa la Israeli. Umemwona Yakobo yule? Ndio maana mtoto wa mwisho anazaliwa, unampata kwenye Mwanzo sura 35. Hebu fungua. Mtoto wa 12 anazaliwa Benjamin. Fungua Mwanzo sura ya 35 mstari wa 16 mpaka 18. Tumuone huyo Benjamin. Mtoto wa 12 anazaliwa. Lakini ikumbukwe watoto hawa 11 walizaliwa Uru ya Wakaldayo. Mtoto mmoja tu Benjamin alizaliwa Jerusalem, pale Bethlehem. Kwa sababu Bethlehem ulikuwa ni mji mdogo wa Jerusalem. Fungua hiyo Mwanzo sura 35 mstari wa 16 mpaka 18.
Wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrati. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini babaye alimwita Benjamin.
Unaona mtoto wa 12 anatokea kuleta hesabu. Na kwa nini 12 inatokea Yerusalemu? Kwa nini 12 inatokea Israeli? Kwa nini mchoro wa ukombozi uko ndani ya taifa la Israeli hauwezi kukamilishwa kwa mataifa? Kwa nini? Uru ya Kaldayo ilikuwa ni ardhi ya mataifa. Mungu akanyamaza, akaleta watoto 11 afu akanyamaza. Mtoto wa 12 lazima azaliwe wapi? Ndani ya taifa la mchoro wa maumbo kwenda katika ukombozi. Wateule mnanipata vizuri? Naleta hesabu za kiroho. Mambo haya yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Ndio maana nakwambia ni mahubiri ambayo hayako kwenye rekodi yote ya dunia. Yalifichwa mpaka zama hizi. Wateule mnanipata vizuri? Nazungumza habari za Yesu, mwamba mashuhuri, Mungu wa wakati wote, bingwa wa michoro yake na mahesabu. Tunalitafuta taifa la Israeli lilikuwa wapi katika namba, na kwa nini namba 12? Tupate jawabu la juu, ili tunapoileta bendera ya Israeli uione mahesabu yake namna yalivyokaa katika michoro ya kinabii. Wateule mnanipata vizuri hapa? Unaona huyu hapa Benjamin anazaliwa, sawa? Anazaliwa namba 12, inazaliwa ndani ya taifa, sio nje, sio kwa mataifa, inazaliwa ndani ya mchoro wa Mungu. Wateule mnanipata vizuri hapa? Mmeona hesabu hizo? Mnaielewa hiyo? Wateule mnanipata vizuri? Sasa tunakuja hivi. Huu ni mchoro moja hapo, sawa eh? Ambao Mungu aliuchora. Sasa taifa la Israeli ambayo Mungu aliitumia kuleta mahesabu ya mchoro, sawa, kwa ajili ya kuleta ukombozi wa mwanadamu, Mungu alilifunga katika namba 12. Yaani taifa hili lilijengwa katika misingi hiyo, umelipata vizuri? Ili kuleta mahesabu na mchoro ule ule usiobadilika, mchoro wa mraba ambao marefu yake na mapana yake ni sawa. Huwezi kuongeza upande wowote, kwa sababu ukiongeza hutapata mraba. Lazima marefu na mapana yake yakawe vile vile, usiongeze wala usipunguze katika mahesabu. Na Mungu alikuwa anatengeneza mchoro huu wa mraba. Kwa nini? Maandiko yake ameyafunga kwenye namba ya mraba ambao marefu na mapana yake ni sawa. Na alifanya vile, alijua kwamba baada ya yeye kuanza injili kutoka kwenye taifa moja la Israeli kwenda kwenye mataifa yote, watu wa ulimwengu, watu wa mataifa wataunda miungu yao na taratibu zao. Kwa hiyo Mungu akatengeneza utaratibu wa kuweza kuwadhibiti watenda dhambi.
Ili mtu yote asiweze kuongeza wala kupunguza. Na akiongeza maana yake anatupwa nje ya huo mraba. Na akipunguza anatupwa nje ya huo mraba, atakwenda jehanamu. Ndio maana unaona huo mraba unachorwa hapo. Ulitoka wapi na mahesabu yake ni yapi? Ni kuyabana maandiko katika siri za ufalme wa Mungu ambao Mungu alizifunga mpaka wakati huo mwisho, ili kuleta mahesabu yake kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Wateule mnanipata vizuri? Wateule mnanipata? Sasa angalia, tunataka kuona, sawa eh? Sawa eh? Utaona mraba wa taifa la Israeli umefungwa hivi. Mraba huu wa taifa la Israeli ambao Mungu alitumia taifa la Israeli kuchora mahesabu ya maumbo, kuleta hesabu za roho katika Agano Jipya. Sasa Waisraeli, Waebrania wana watu mashuhuri sana. Watu wangapi? Watu wanne mashuhuri. Watu wanne mashuhuri. Yaani ukitaja taifa la Israeli kuna watu wanne ndio mashuhuri wa ile taifa. Wanaheshimika mno. Sasa kabla ya kuona hao watu mashuhuri, sawa eh? Ukisoma Biblia vizuri utaona kuna mtu anatajwa anaitwa Ibrahim. Anaitwa nani? Ibrahim. Watu wale mnanipata? Alafu mtu mwingine anayetajwa mashuhuri huwa anaitwa Isaka. Alafu kuna mtu mwingine anatajwa anaitwa Yakobo. Alafu hapa juu huwa mara nyingi Biblia inamtaja Yuda. Inamtaja nani? Yuda hapa juu. Sasa nataka mlielewe mahesabu hii. Umeona huo mraba wewe? Eh? Anataja Ibrahim, Isaka, Yakobo na nani? Wateule mnaipata vizuri? Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 6, alafu utahama nenda mstari wa 15. Kutoka sura ya 3 mstari wa 6, alafu hama pale unganisha na mstari wa 15.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya: Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Unaona majina yanatajwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa nani? Sasa nataka kuunganisha mahesabu haya. Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Fungua Mathayo Mtakatifu sura ya 1 mstari wa 1. Muelewe mambo haya ili uweze kupata mahesabu ya kiroho katika ufunuo wa Bwana. Mlipata vizuri? Yes. Fungua Mathayo Mtakatifu sura ya 1. Tulipata hili jambo.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Endelea. Endelea, nenda na pili.
Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Hapo hapo. Tulia hapo. Sikia hiyo. Ibrahimu akamzaa Isaka. Angalia Mungu anachora hesabu ya mraba. Ibrahimu akamzaa Isaka, na Isaka akamzaa Yakobo, na Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake kutengeneza taifa. Sio mimi, ni Biblia, ila yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Ndio maana wanasoma hawayaoni, kwa sababu Yesu aliyaficha mpaka mwisho wa wakati. Wateule mnanipata vizuri? Mnanipata vizuri hapo? Wateule mnanipata vizuri? Yuda na ndugu. Kwa nini atajwe Yuda na ndugu zake? Kwa nini Yuda anakamilisha mchoro wa lazima kuwa na ngapi? 12. Lazima iwe hivyo, kwa sababu ni namba ya taifa, na hiyo namba ya taifa ni namba ya ukombozi. Wateule mnanipata vizuri? Tunazungumza taifa la Israeli, wapi lilitokea katika mahesabu? Ili mteule usidanganywe leo katika siku hizi za mwisho. Mafundisho mengi ya udanganyifu yamezuka. Watu wamekaa chini, wametengeneza mawazo yao, wakaacha makusudi ya Yesu. Yesu anawasukuma nje sasa watoke. Wateule mnanipata vizuri? Namba 12 unaona Yuda na nani? Unaona jina la taifa, jina la taifa limetoka na Mungu wa taifa, Eloi Israeli, Mungu wa taifa, ambaye Mungu huyu ana majemedari 10 na ngapi?
12 wanaoshikilia misingi ile inayotokana na mraba, kuleta hesabu za jumla kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Wateule mnanifuata sio? Nazungumza habari za Yesu, mwamba mashuhuri. Mwamba mashuhuri sana. Mmelipata hilo? Wateule mmelipata hilo? Umeona mraba ulivyofichwa kwenye Mathayo 1:1 na 1:2, sawa? Ulifichwa katika mahesabu. Maandiko ni mraba, lakini huwezi kuuona isipokuwa umefunuliwa na Bwana. Ni siri za kiungu zilizoficha mahesabu ya ufalme. Wateule mnanipata vizuri? Tunataka kuleta hizi hesabu ili ulipate mteule wa Bwana, ili usipitwe, usipitwe katika mahesabu. Wateule mnanipata vizuri? Yes? Umelipata hapo? Sasa ukichukua hiyo katika mahesabu hayo na katika ufunuo huo ambao Mungu anauleta katika mahesabu yake, bila shaka utapata hesabu rahisi kabisa kwamba Israeli kwenye ule mraba, mkono wako wa kuume ule mraba unaweka Ibrahim, pale chini utaweka Isaka, mkono wako wa kushoto ule mraba andika Yakobo, na namba 4 pale juu kwenye ule mraba bila shaka utaandika Yuda na ndugu zake. Sasa jina Yuda na ndugu zake unaweza kusema hivi, sikieni wateule, mraba umechorwa hapa, sawa eh? Hapa ni Ibrahim, hapa nani? Isaka, hapa nani? Yakobo. Yuda na ndugu zake. Sasa hii ni sawa sawa na taifa la Israeli. Taifa la kwa ukisikia Biblia inasema Yuda na ndugu zake, weka pale sawa sawa na taifa la Israeli. Na taifa hilo la Israeli, Yuda na ndugu zake, utatengeneza na mangapi? Ngapi? Ambao marefu na mapana ni sawa. Upasi kuongeza chochote kutoka kwa mchoro wa Kiebrania. Ukifanya hivyo umepotoka, na bila shaka eneo lako ni kuzimu. Huwezi kukaa katika mraba, utaondolewa tu na Yesu. Mteule unanipata vizuri hapa. Leo tunashangaa watu wa mataifa baada ya injili kutoka Yerusalemu wakaja na mafundisho ya udanganyifu nje ya misingi ambayo Mungu aliweka, misingi ya manabii na mitume. Wakaja na mafundisho ya udanganyifu ambayo leo yanapeleka chana kwa kutaka wenyewe, kwa sababu walikaa kwenye kikao cha akili ya mawazo ya watu, na hii bila shaka itawapeleka kuzimu. Wateule mnanipata? Wateule mnanipata? Unamuona huyu Yakobo, Yuda na ndugu zake, unapata jina la taifa, jina la taifa, jina hili, jina la taifa, jina la taifa. Na uthibitisho kwamba Yuda alikuwa na ndugu zake, Yuda na ndugu zake, sawa eh? Wateule mnanipata vizuri eh? Yuda na ndugu zake. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 49. Mwanzo sura ya 40 ngapi? Mwanzo sura ya 49. Yakobo anawabariki watoto wake wale 12. Watoto wangapi? Yakobo anawabariki watoto wake 12. Taifa la Israeli hilo. Sawa eh? Limeshakamilishwa katika mahesabu. Yuda sawa na ndugu zake. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 49. Ndio, umelipata hilo? Yes?
Ndio.
Sasa naomba unitajie majina hayo, usisome yote. Nisomee tu majina hizo baraka za hao watoto. Soma tu majina. Wale wenye Biblia unaweza kufuatilia wewe. Mwanzo sura ya 49 mstari wa kwanza. Ndio, nitajie hayo majina.
Reubeni,
Reubeni wa kwanza, Simeoni na Lawi, Lawi wa tatu.
Simeoni na Lawi,
Endelea ndugu.
Yuda,
Yuda wa nne.
Zabuloni,
Zabuloni wangapi huyo? Watano, yes.
Isakari,
Isakari wangapi huyo?
wa sita, Dani wa saba, Gadi,
Wa sita. Dani wangapi huyo? Gadi wangapi huyo? Wa nane, yes.
Asheri
Asheri wangapi huyo?
wa tisa, Naftali,
Wa tisa. Naftali wangapi huyo? Wa 10 huyo.
Yusufu,
Yusufu wangapi huyo? 11. Mwishoni malizia na Benjamin.
Benjamin.
Wako wangapi hao?
12.
Yakobo anabariki watoto wa 12 kutengeneza mraba wa taifa. Ukisoma Mwanzo sura ya 49 Hazikuwa baraka za Isakari, Zabuloni, wa kina nani. Mungu alikuwa anatoa baraka za wateule wa kila kizazi na zama zake kwa ajili ya ukombozi wa wateule, bali alifichwa kwa njia ya lugha ya maumbo. Siku nitaleta ujumbe huu, utaona mahesabu. Tatoa hizi baraka kuzileta kwenye Agano Jipya. Utaona hesabu za roho na michoro ambayo Mungu alichora. Mungu alitumia kinywa cha nabii, kwa sababu Yakobo alikuwa nabii wa Bwana. Umeona huu mraba. Kwa hiyo zile baraka ya Mwanzo sura ya 49 ni baraka zote zilizofunga mahesabu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu baada ya kufunuliwa kwa Mungu, Mungu atakapochukua mwili kuja duniani ambaye ni Yesu. Wateule mnapata vizuri. Mmeona mahesabu ya taifa la Israeli. Na ukitaka kujua hesabu pia ya makabila ya taifa la Israeli, fungua kitabu cha fungua Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 11 mpaka wa 14. Hebu tusomee Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 11 mpaka 14. Tusomee ndugu yetu.
Musa akawaagiza wale watu siku hiyo hiyo akasema, hawa na wasimame juu ya mlima wa Gerizimu kwa kuwabarikia watu, mkiisha vuka Yordani, Simeoni na Lawi na Yuda.
Twende taratibu, unawataja mmoja mmoja. Wa kwanza ni nani?
Simeoni,
Simeon, yes. Wa pili Lawi, wa tatu Yuda, wa nne Isakari, wa tano Yusufu, wa sita Benjamini.
Lawi, Yuda, Isakari, Yusufu, Benjamini,
Wako wangapi hao? Sita. Sawa eh? Wateule mnapata vizuri hapo. Hao unawapata sita. Kwa nini namba 12 ilifunga namba sita ya kwanza na sita ngapi? Haya masomo tulishayaona. Yes. Tusomee namba sita mengine.
Reuben,
Reuben kwa ajili ya nini hiyo? Mlima Ebali huo.
Laana.
Yes, kwa ajili ya laana. Wale kwa ajili ya baraka walikuwa makabila sita, yalitengeneza sita ya kwanza. Makabila sita yalikuja kwa ajili ya laana. Makabila ngapi? Sita. Ukipata sita na sita unapata ngapi? 60 na ngapi? 66. Kuleta namba ya mraba. Na hii 66 ndio hesabu ya vitabu vya Biblia. Agano la Kale vitabu 39. Jumlisha vitabu 27 utapata ngapi? Vitabu 66. Na hivi vitabu 66 Mungu alimtuma nabii wake Isaya akatabiri na akaandika Biblia kwa ufupi. Kila kitabu kiliandikwa kwenye sura moja. Ndio maana nabii Isaya ana sura 66. Kila sura moja ilikuwa ni unabii wa kitabu kimoja cha Biblia. Wateule mnapata vizuri. Ukichukua sita ya baraka na sita ya laana ukijumlisha unapata ngapi? Unapata namba ya mraba huo huo. Israeli huyo hapo. Ni mahesabu ya roho. Mungu asiyebadilika. Ndio maana leo unakuta watu wa mataifa baada ya injili kutoka Yerusalemu wakaongeza vitabu. Mwaka 1546 wakakaa kwenye mkutano wao wa Trento, mkutano wa 19 wa udanganyifu. Walipokaa wakaongeza vitabu vya Biblia nje ya namba ya mraba. Ukiongeza vitabu manake namba 12 unaiondoa. Ukiondoa manake wewe ni jehanamu, mjiondoa mwenyewe. Wateule mnapata sasa. Hii ni biblical mathematics. Biblia nini sasa? Au inaitwa spiritual mathematics au prophetic mathematics. Wewe kama sio nabii huwezi kupata namba hizi. Namba hizi lazima zije kwa njia ya ufunuo wa Roho. Hazipatikani darasani. Ukakaa na madarasa mengi, una diploma na macertificate mengi, una ma PhD ya kutosha, unaitwa profesa wa ulimwengu, vyovyote utakavyoita, hizi hesabu zipati kwa njia ya akili ya biolojia, bali haya mambo yanakuja kwa njia ya ufunuo wa Roho. Bila shaka lazima Roho alete mahesabu. Tunazungumza juu ya bendera ya Israeli, ndio bendera ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Unapata wewe? Ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu. Yaani ule mraba wote ule wakiwa pamoja na Mungu wao, ambao ndio huu tunazungumza habari zake. Tunazungumza habari ya taifa la Israeli na bendera ya Israeli, kuyaleta mahesabu ya ufunuo wa Roho ili watu waelewe kwa nini Israeli, kwa nini ukombozi utokee ndani ya Waebrania, kwa nini ukombozi utokee Yuda, sawa, kwa Wayahudi. Ni mahesabu Mungu aliyaficha kuelekea siku za mwisho. Wokovu hauwezi kutoka nje ya Waebrania. Mchoro wa ukombozi kwa ndani ya taifa la Kiebrania. Yeyote anayetaka ukombozi wa kweli wa wokovu wa Yesu ni lazima arudi katika mahesabu ya mitume wa Agano Jipya na mahesabu ya manabii wa Agano Kale, ambao wote hao wanaleta hesabu ya namba ngapi? 12, namba ya mraba. Huwezi kuongeza, huwezi kupunguza. Ukiongeza na kupunguza jehanamu, bila shaka utatupwa katika ziwa la moto. Wateule mnaipata vizuri. Nazungumza habari za Yesu mwamba mashuhuri.
Fundi wa mahesabu, mwamba mashuhuri kweli kweli. Sasa angalia katika mahesabu hapa. Ibrahim alipomzaa Isaka, Isaka alipomzaa Yakobo, Yakobo alipozaa watoto 12 na kuleta jina la taifa, sawa? Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka wa 30, jina la taifa likatoka. Mwanzo 33, sawa? Mstari wa Mwanzo 33 mstari wa 18 mpaka wa 20. Mwanzo sura ya 35 mstari wa 6 mpaka wa 15 hii, sawa? Unaona Mungu yule yule anataja jina la taifa, anamwambia wewe hutaitwa tena Yakobo bali utaitwa nani? Utaitwa Israeli. Yakobo Mwanzo sura 33 mstari wa 18 mpaka mstari wa 18 mpaka wa 20 anamtaja Mungu wa taifa ni Eloi. Eloi Israeli. Eloi nani? Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli ambao huyo Mungu ni lazima aletwe katika namba ngapi? 10 na ngapi? 12 ili aweze kujifunua. Nje hapo hawezi kujifunua. Utakuwa ni udanganyifu. Wateule mnapata vizuri. Sasa Mungu kwa sababu alikuwa anachora maandiko yake katika mchoro wa ukombozi wa mwanadamu. Na niliwaambia Mungu alitumia taifa la Israeli kuchora mchoro wa ukombozi kutoka ndani ya taifa moja kwenda kwenye mataifa yote. Kutoka kwenye mchoro wa maumbo, na niliwaambia agano la kale lilikuwa ni agano la maumbo. Mungu alitumia michoro ya maumbo kutaja siri zake za roho, kuzileta katika ufunuo wa roho katika agano jipya. Na ndio maana Mungu katika taifa la Kiebrania hakuwa katikati ya Israeli, bali alikuwa juu ya nguzo ya nini? Nguzo ya moto. Kwa nini? Ilikuwa ni agano la maumbo. Mungu angeshuka katikati ya Israeli angewaua Waisraeli wote. Kwa nini? Kutokana na dhambi iliyotokana na Adamu. Kwa hiyo Mungu ilimbidi atembee juu ya nguzo ya moto. Mungu akatoka kwenye agano la kale akachukua umbo. Yesu akavaa umbo, Mungu Roho akavaa umbo. Roho ya Mungu ikawa ndani ya Kristo. Ili sasa Mungu atengue kanuni zote za maumbo ya agano la kale, ayalete ufunuo wote katika ufunuo wa Roho. Yesu alipotokea akalitoa agano la maumbo akalipeleka kwa nini? Kwenye lugha ya Roho, ili kila mwanadamu aweze kupata wokovu. Nazungumza habari za Yesu, mwamba mashuhuri sana, fundi mashuhuri. Wateule mnanipata vizuri? Sasa Mungu alichokifanya baada ya Israeli, yani taifa tayari limetangazwa, Yakobo kashazaa watoto 12, hesabu imepatikana. Wateule mnanipata vizuri? Kilichotokea, ilimbidi Mungu atumie lile taifa, analitoa pale Kanaani. Wakati kumbuka wako ndani ya Kanaani lakini sio warithi. Ile nchi ilikuwa chini ya Wakanaani, Wahivi, Wahiti, sawa na Wagirgashi. Kwa hiyo wakiwa pale ndani, inabidi sasa Mungu anachora hesabu zake za ukombozi. Akawatoa Kanaani, akawapeleka Misri. Aliwapeleka wapi? Wateule mnipata vizuri? Aliwapeleka wapi? Misri. Fungua kitabu cha Mwanzo. Ndugu, fungua Mwanzo sura ya 46. Mwanzo sura ya 46 mstari wa Mwanzo sura ya 46 mstari wa 26 na 27. Hebu tusome ndugu yetu.
Nafsi zote waliokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri, waliotoka viunoni mwake bila wake za wanawe Yakobo, nafsi zote walikuwa 66. Na wana wa Yusufu aliozaliwa katika Misri walikuwa nafsi wawili. Nafsi zote za nyumba ya Yakobo walioingia Misri walikuwa 70.
Sasa angalia Mungu fundi. Mimi nampenda Yesu kwa sababu ni bingwa mahesabu. Yaani Yesu ni bingwa. Yesu jamani, sikieni neno hili watu wa mataifa wa ulimwengu. Kokote mnakosikia ujumbe huu. Yesu ni bingwa maarifa. Ana akili mpaka amepitiliza. Yaani yuko juu ya mawazo yote na falsafa zote. Akili ya Ibilisi na watoto wake wote wanaojifanya ni maprofesa wasomi wakubwa wa kuleta sayansi ya mageuzi na kutaka kuibadilisha dunia kuwa kichekesho. Yes. Mlipata hizo? Hawawezi kumzidi Yesu, mwamba mashuhuri. Sasa angalia Yesu mfundi sana. Kumbuka Biblia inasema hivi, sawa? Yakobo alikuwa na watoto wangapi? 12. Alafu huyu Yakobo nafsi 66 zinatoka Kanaani zinaenda wapi? Zinaenda Misri. Hiyo mnanielewa vizuri? Yusufu alikuwa tayari yuko ndani ya yuko Yusufu Misri kule tayari. Na kule Misri tayari Yusufu amezaa watoto wangapi? Ephraim na Manase. Chukua Yusufu na hao watoto wawili utapata na mangapi?
Namba 3. Chukua 66 jumlisha ngapi? 3, utapata ngapi? 69. Wa 70 mzee Yakobo mwenyewe. Nafsi 70 zikaingia Misri. Mmeona hesabu hiyo? Sasa kwa nini namba 70? Tuna 12 tayari, alafu kwa nini namba 70? 70 kimahesabu katika Biblia au tunaita prophetic mathematics au spiritual mathematics. Namba 70. Sawa? Ni sawa sawa na mahesabu yake. Ni sawa sawa na namba 7. Yaani 70 kibiblia ni 7. Funguo nyingine. Tunaleta namba katika mahesabu. Umenielewa vizuri? 7 is equal to what? Yes, 70 is equal to 7. Sawa? Ni biblical mathematics au spiritual mathematics au prophetic mathematics. Sasa angalia hapa mahesabu haya namna ilivyo. Unafanya hivi. 70 sawa sawa na ngapi? Na 7. Unaipata wapi? Za kibiblia katika mahesabu ya kinabii iko hivi. Kuna namba 1, kuna namba 2, kuna namba 3, namba 4, 5, 6, 7, 8 na 9. Alafu utapata namba ngapi? Umenipata vizuri? Watu wengi wamenipata? Ndio maana wale watoaji wa fungu la 10, Mungu anakuambia kula 9, 10 ya 10, kwa sababu 10 ni is equal to 1. Yaani 10 is equal to what? Hivi mnanielewa vizuri? 10 ni moja. Na namba 10 ni namba ya uwepo wa Mungu. Sasa huwezi kuila, ukila hiyo fungu la 10 maana yake umekula uhalali wa Mungu. Mungu anachokifanya anajiondoa kwenye mapato yote ya 9, anaruhusu shetani auwe uchumi wako. Ndio maana wengi leo wanalia na sadaka kwa sababu wanaiba hela ya Mungu. Kwa nini? 10 ni nini? Is equal to 1, na namba 1 is equal to Mungu, kwa sababu Mungu ni moja. Wateule mmepata vizuri. Sasa kama 10 is equal to 1, unachukua 7 divide by what? 10 is equal to 7. Na 7 divide by 1 is equal to 7. Hivi mnanielewa? Prophetic number hizo hapo. Sasa kwa nini Mungu alitaja 12 na 70 na 70? Mungu alikuwa anataja mchoro wa ukombozi wa mraba kuelekea nyakati saba za kanisa la Agano Jipya, ambao unaipata kwenye Ufunuo sura ya 7, amini sura ya 2 na sura ya 3. Utaona mahesabu yale yale. Zile nyakati saba za kanisa, kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Pergamo, kanisa la Tiatira, kanisa la Sardi, kanisa la Philadelphia na kanisa la Laodikia. Mnaona mahesabu haya? Watu wale mnanipata vizuri? Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, sawa? Mraba wa Mungu ulienda Misri na nyakati za kanisa zikaenda Misri. Hivi mnanielewa? Wateule mnanipata vizuri? Mraba wa Mungu wa mchoro wa ukombozi ulienda Misri na nyakati saba za kanisa zikawa wapi? Misri. Mungu alikuwa anachora kwamba Israeli wakati wanatoka Misri, Mungu alikuwa anaonyesha mraba wake namna unavyotoka gizani kwenda kwenye nuru. Wakati mraba unatokea gizani, wakati huo Mungu anahesabu nyakati saba za kanisa ambazo Mungu ataachilia ujumbe duniani kwa ajili ya kumkusanya nani? Bibi harusi ambaye arudi kwenye mraba wake ili apate wokovu. Ndio maana ujumbe wa mwisho unaeleza kanuni ya mraba. Nazungumza habari za Yesu mwamba mashuhuri. Israeli inaenda Misri katika mahesabu ya 12 na 7. Hawa hapa. Naleta mahesabu haya kutoka kwenye mchoro wa maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Wateule mnanipata vizuri? Unanipata hilo? Sasa angalia sasa. Waebrania wameenda Misri, wanatoka Misri, wanatoka na mraba. Mraba unatoka gizani unakuja nuruni. Sasa tuone mraba ulipotoka gizani kuja wapi? Nuru. Ndugu, fungua nyingine hapo. Tuone mahesabu ya Yesu. Tuone mahesabu haya. Sasa angalia. Ukisoma kitabu cha Hesabu, kitabu cha nini? Hesabu sura ya 2, mstari wa kwanza mpaka wa 31. Hawa Waebrania wako jangwani sasa na Musa nabii. Wakiwa jangwani, Mungu anamwambia Musa, tengeneza ule mraba kwa njia ya siri. Lakini alimwambia usiuandike ule mraba hadharani kwa sababu nimeuficha mpaka siku za mwisho. Musa alijenga hema pale jangwani, alafu Mungu akamwambia upande wa mashariki huku iliitwa Beramu ya mashariki. Beramu ya nini? Ya mashariki, yaliwekwa makabila matatu. Beramu ya kusini iliwekwa makabila mangapi? Matatu. Beramu maana yake ni maskani, sawa, ya yale makabila, sawa? Umenipata vizuri?
Ile maskani au tunasema ule upande wa mwenye uhai, sawa, yale makazi ya yule mwenye uhai na kile vile vizazi vyake katika wakati kwa ajili ya ukombozi kutoka kwenye mchoro wa maumbo kuja katika mchoro wa roho. Umenipata vizuri? Makabila matatu akamwambia weka beramu ya kusini. Makabila matatu weka beramu ya magharibi, na makabila matatu weka beramu ya wapi? Ya kaskazini. Watu wamepata vizuri. Sasa wakati Musa kwenye Hesabu sura ya pili anawapanga Waebrania, Mungu sasa anaonyesha dunia kwamba nitaleta hesabu zangu kutoka kwenye giza nene, nitaleta mahesabu ya mraba ili mwanadamu apate wokovu. Huyo hapo Yesu anachora hesabu jangwani pale. Lakini ukisoma Biblia huwezi kuyapata mahesabu hayo. Yalifichwa kwa sababu ni lugha za kinabii. Ni lazima Mungu amtokee mtu alete hizo hesabu. Na sikuzipata kwa akili nyingi, nilizipata kwa njia ya ufunuo wa Roho. Na Bwana alinifundisha kwa muda wa miaka 17 kuleta mahesabu na kuniletea hizi hesabu na michoro yake, kuonyesha kwamba kuna mahesabu yake na mnaliyaficha katika mahesabu ili kila mwanadamu apate wokovu. Fungua nyingine hapo ndugu yangu. Tunaendelea kuendelea kuchora mahesabu. Kumbuka tunalikokota taifa la Israeli. Wateule mnalipata vizuri. Tunaendelea kufanya michoro ya taifa ili tupate mahesabu yale yale ya ukombozi wa mwanadamu ambayo Mungu aliamua kuyachora. Sasa angalia hapa. Musa akiwa jangwani anatengeneza mraba. Anatengeneza nini? Anaweka huku kulikuwa na Yuda. Yuda alikuwa huku. Na Yuda, sikilizeni vizuri. Yuda akaongoza makabila mawili. Kulikuwa na kabila la Isakari na Zabuloni. Yalikuwa chini kwa sababu Yuda ndiye alikuwa mkuu wa beramu ya mashariki. Yeye akawa anaongoza Isakari na Zabuloni. Kusini Mungu akamwambia, hii ni Hesabu sura ya pili mstari wa kwanza mpaka 31. Upande wa kusini Mungu akamwambia mweke Reuben. Reuben akaongoza makabila mawili, kabila la Simeoni na Gadi. Upande wa beramu ya mashariki, amini ya magharibi, Mungu akamweka Ephraim. Ephraim akaongoza Manase na nani? Na Benjamin. Sasa kuna point hapa nataka niielezee kidogo. Ephraim na Manase hawa walikuwa ni watoto wa Yusufu. Nataka nifafanue kidogo hapa. Walikuwa watoto wa nani? Sasa iko mahesabu yako hii. Wateule mlisikie neno hili. Sawa? Mungu fundi sana. Nampenda Yesu kwa sababu ni bingwa mahesabu. Sasa Mungu yuko hivi. Musa akiwa jangwani, Musa anawapanga Waebrania. Lakini ukisoma Biblia yako Mwanzo sura ya 46, amini 48, Yakobo anamwambia Yusufu, sikilizeni vizuri hapa. Yakobo anamwambia Yusufu kwamba Ephraim na Manase ambao ni wale watoto wawili waliozaliwa na Yusufu kule Misri. Yakobo anamwambia Ephraim na Manase ni wanangu mimi, utakaowazaa wengine hao ni wa kwako. Akamwambia watoto hao wawili na waweka ndani ya urithi wa taifa. Sikilizeni vizuri mnielewe hapa. Ninawaweka watoto hawa. Kumbuka Yusufu, kumbuka huu upande huu, hii beramu ya huku ya magharibi iliitwa beramu ya Lea. Beramu ya nani? Ya Lea. Mnakumbuka ule mchoro wa Lea eh? Amini, hii beramu iliitwa beramu ya Raheli. Unakumbuka ule mchoro wa Lea, Zilpa, Raheli na nani? Zilpa. Huku ilikuwa ni Raheli. Huku ilikuwa nani? Lea. Wataalamu mnanipata vizuri. Sasa angalia, Raheli ndiye aliyemzaa Yusufu na Benjamin. Alafu Mungu anamwambia Musa sasa wakiwa jangwani, wakati Yakobo anamwambia hao watoto wawili na waweka kwenye urithi. Kwa hiyo maana yake ni Ephraim na Manase ni sawa sawa na Yusufu. Kwa Yusufu akaondolewa kwenye urithi ili sasa urithi upatikane kwa njia ya Ephraim na nani? Na Manase. Wataalamu mnanipata vizuri? Eh? Na Yakobo alimtoa Lawi kuwa kuhani. Sawa eh? Sasa ukimtoa Yusufu, sawa eh? Wataalamu mnanipata vizuri? Ukimtoa Yusufu na Lawi, ukiongeza makabila mawili ya Ephraim na Manase, Esau utapata ngapi? Utapata ngapi? Yaani maana yake nifanye hivi. Watoto 12 wa Yakobo watoe wawili, Yusufu na nani? Na Lawi. Sawa eh? Utapata watoto ngapi? 10. Watoto 10 wajumlishe Ephraim na Manase wawili, utapata ngapi? Namba ni ile ile. Kwa Mungu alifanya cheza tu hesabu zake.
Wote mnanipata vizuri? Alafu huku akawekwa Dani. Dani akawa mkuu ya beramu ya kaskazini. Akaongoza Isaka, amuongoza Naftali, Naftali na Ashe. Sasa angalia hapa. Ephraim akawa mkuu upande wa beramu ya magharibi. Reuben akawa mkuu beramu ya kusini. Yuda akawa mkuu beramu ya nini? Ya mashariki. Na Dani akawa mkuu beramu ya nini? Ambao sasa Yuda kujumlisha Reuben wawili, jumlisha Ephraim watatu, kujumlisha Dani unapata ngapi? Wanne. Chukua Isakari na Zabuloni mbili. Wateule wanapata vizuri. Chukua Simeoni na Gadi mbili, nne. Chukua Manase na Benjamini mbili, ngapi hiyo? Sita. Chukua Dani, Naftali na Asheri sita kujumlisha mbili ngapi? Nane. Kwa hiyo 8 jumlisha 4 utapata ngapi? Hesabu ni ile ile. Unarudi kule sasa kwenye Agano la Kale. Tulimuona sawa. Rauma anazaa watoto wawili. Wa kwanza alikuwa Teba, nisomee wale ndugu yangu, rudi kule Mwanzo sura ya 22. Tuone haya mahesabu yanakaa vile vile ya taifa la Israeli. Wazo la Mungu lisiobadilika wakati wote liko vile vile. Mwanzo sura ya 22. Nisomee majina ya wale watoto wa Rauma.
Teba,
Teba mweke hapa. Teba ni sasa na Yuda. Ndio.
Gahamu,
Gahamu sasa na Reuben.
Taashi,
Taashi sasa na Efraim.
Maaka.
Maaka sasa na Dani, unapata wanne hao. Chukua watoto wale wa Mika, wale watoto wanane. Chukua hizi nne, sawa? Jumlisha na 8 unapata ngapi? 12. Hesabu ni zile zile. Wote wale mnanipata vizuri? Nazungumza habari za nani? Habari za Mungu. Sasa angalia mahesabu. Wewe unampenda Yesu kwa sababu fundi. Ephraim na Manase wakaongezwa kwenye ufalme. Kwa nini Ephraim na Manase waliongezwa kwenye ufalme? Nazungumza na wanatheolojia wa dunia. Kwa nini Manase na Ephraim waongezwe kwenye ufalme? Mungu alikuwa analeta hesabu za nani? Katika lugha ya nani? Nini kilifichwa? Fungua lingine ulipate mahesabu teule wa Bwana kokote ulipo duniani ambapo unafuatilia mahubiri haya ambayo Yesu anaachilia siri zake kuelekea siku za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa. Na majumbe hizi zinapotolewa ni jumbe mashuhuri za Yesu. Unapaswa wewe ni kutubu dhambi na kugeuka, sababu Yesu anarudi, Yesu anarudi. Sasa angalia mahesabu haya. Mungu fundi sana. Chora ule mraba huku mweke Lea, huku mweke nani? Raheli. Raheli anazaa Yusufu. Sasa angalia Yusufu. Yusufu anaenda Misri. Anaenda wapi? Akiwa Misri anamuoa mwanamke anaitwa Asinati. Asinati. Mwanamke sawa wa kuhani wa Oni. Sawa? Misri huyo. Mwanamke mweusi, mweusi. Anazaa watoto wawili, Ephraim na nani? Ephraim na Manase, ambaye Manase alikuwa mkubwa na Ephraim akawa mdogo. Mungu alichofanya akafanya vice versa, mkubwa atamtumikia mdogo, wa kwanza atakuwa mwisho na wa mwisho atakuwa kwa. Hesabu ni zile zile. Ephraim akapewa haki ya kuwa mkuu, ndio maana unamuona upande wa Beramu ya Mashariki yeye ndio mkuu, Manase akawa chini. Umeipata vizuri hapo? Ni Mungu asiyebadilika. Sasa angalia, kuna Lea, kuna nani? Wai Lea na Raheli katika formula hii. Lea anazaa mtoto anaitwa Yuda. Sawa? Anakaa kwenye Beramu ya Mashariki, alafu ndiko jua linakotokea. Yesu anatokea, anaitwa Simba wa kabila la Yuda, anatokea ili kuonyesha ile ishara ya michoro ya maumbo kutoka kwenye Agano la Kale. Ndio maana Yesu anaitwa nuru ya ulimwengu. Kwa nini alitokea kwenye kabila la Yuda kule ambako jua linakotokea? Na haswa Yuda aliwekwa upande wa mashariki jua linakotokea. Alafu Raheli akawekwa kule jua linakozamia. Hivi mnaelewa vizuri hapa? Lea anatokea kule jua linakotokea. Raheli anakaa kule jua linakozama. Mungu alificha siri gani kutoka lugha ya maumbo? Ni mahesabu yalifichwa mpaka wakati wa mwisho, yalifichwa mpaka zama hizi kuleta mahesabu. Sasa unaweza kusema hivi, Raheli alizaa wa mataifa, wa mataifa, Lea akazaa wa Israeli, Yuda na ndugu zake. Alafu Raheli akazaa watu wa mataifa. Kwa nini Yusufu alizaa Ephraim na Manase kwa mwanamke mataifa? Mungu alikuwa analeta hesabu ya kuongeza watu wa mataifa kwenye mra.
Kwenye mradi. Aliutangaza toka mwanzo, akamwambia ni kweli natumia taifa la Israeli, lakini target yangu ni kuokoa watu wote kwenye kila lugha, jamaa na taifa na kabila. Mungu alificha hesabu hizo. Wateule mnanipata vizuri? Fungua nyingine, inakuja nyingine hapo. Kuna hesabu zinakuja hapo. Kunja tu, yes, kunja tu. Sasa angalia. Unajua Mungu fundi sana Lema, ndugu yangu. Yesu ana akili sana, nampenda sana Yesu. Yesu alifanya haya majaribio. Unajua Mungu wakati anachora maandiko yake, watu wanahisi anaenda mbele, kumbe mwenzao anarudi wapi? Wakati wanahisi anarudi nyuma, mwenzao ndio anaenda. Wakawa wanapishana nje, hawamuelewi Mungu. Mungu anajicholea tu. Mliona ile hesabu ya Yakobo na wale wanawake wanne? Yesu akaachia ule mchezo, akaweka ule mchezo wa maigizo ule. Alafu akakaa watoto 12 lazima wazaliwe kwenye mchezo ule. Watu hawakuelewa zama zile, yalifichwa kwa lugha ya maumbo. Mungu alikuwa anachora hesabu zake kuelekea siku za mwisho. Alipomaliza akazima switch. Raheli alipozaa mtoto wa 12 na kufa hapo hapo, aondoke kabisa, asiongeze mtoto. Yes, hesabu zimekamilika. Fundi mashuhuri Yesu, bingwa ya ufunuo, Mungu wa zama zote. Sasa angalia iko hivi katika mahesabu ya Roho. Tunampenda Yesu kwa sababu ni bingwa mashuhuri. Bingwa mashuhuri sana. Nampenda sana Bwana Yesu. Sasa angalia. Waebrania walipofika nchi ya ahadi, Kanaani, Kanaani, nini kilitokea? Nini kilitokea? Taifa hili lilikuwa moja, lilikuwa nini? Lilikuwa moja tokea wakati linaingia Kanaani mpaka Sulemani. Mpaka nani? Mpaka Sulemani. Sulemani alipotenda dhambi kuoa wanawake wa mataifa, Mungu akalipasua ile taifa, akalivunja. Fungua Biblia yako. Yesu ni ana akili sana. Nampenda sana Yesu. Bwana theolojia sasa ukisoma unasoma kwa akili, huwezi kulipata, inahitaji ufunuliwe. Sasa hesabu zinakuwa hivi. Zinakuwa rahisi tu. Mahesabu yanakuwa hivi, sawa eh? Yanakaa hivi. Sawa eh? Taifa likavunjwa mara mbili. Likatokea taifa la Yuda. Yuda nani? Yuda na Benjamin. Na nani? Wakatengeneza ufalme. Ufalme. Alafu likatokea taifa la pili liliitwa Israeli. Makabila 10 yakaunda nini? Taifa moja. Sasa angalia. Yuda walikuwa kusini wa Israeli ya sasa, ambao makao makuu yao yalikuwa wapi? Wateule. Makao makuu yao yalikuwa Yerusalemu. Sawa eh? Israeli ya makabila 10 yalikuwa upande wa kaskazini. Makao makuu yao yalikuwa Samaria. Yakaunda falme mbili tofauti. Sasa huu ufalme ulipopasuliwa katikati, ufalme wa kusini wa kaskazini uliitwa ufalme wa Efraim. Uliitwa ufalme wa Efraim. Na ndio maana maandiko yanaonyesha kwamba Israeli yale makabila 10 Mungu anayaita kama mataifa, na Israeli sawa Yuda na Benjamin ikawa ndio mfano wa Israeli kuleta mahesabu kati ya Mungu. Sawa, Mungu alikuwa anachora hesabu kati ya Israeli na mataifa. Wateule mnapata vizuri hapo. Kati ya Mungu na mataifa. Lakini Mungu alipasua taifa lile kwa sababu maalum ya mchoro wa maandiko ili kuonyesha hizo siri na namna mambo yatakavyoendelea. Wateule mnanipata vizuri? Tunazungumza taifa la nani? Israeli ilikotokea na michoro yake na mahesabu yote, namna Mungu alivyolichora. Na ramani ya taifa la Israeli iko hivi. Unaweza kuchora hivi. Hii inaitwa bahari ya kati. Bahari ya kati. Bahari ya nini? Ambayo sasa hivi wanaita Mediterranean Sea. Sawa? Hapa kulikuwa na ziwa linaitwa ziwa la chumvi. Ziwa nini? Ziwa la chumvi. Alafu huu ulikuwa ni mto Yordani. Alafu huku kuna ziwa linaitwa ziwa Galilaya. Galilaya. Umenipata vizuri hapo? Hapa ndiyo ilikuwa Yerusalemu. Yuda alikuwa hapa, kabila la Yuda lilikaa hapa. Sawa eh? Umenipata vizuri? Benjamini alikuwa hapa. Hapa chini kulikuwa na Reuben. Simeon, kulikuwa na Reuben, Gadi na nusu ya kabila ya Manase walikuwa hapa. Sawa eh? Hapa juu kulikuwa na Simeon. Hapa kulikuwa na Ephraim. Ephraim, Naftali, Asheri walikuwa huku, sawa na Zabuloni. Alafu huku kulikuwa na Dani. Umenipata vizuri?
Sasa Israeli huku ndio kaskazini ya Israeli ya sasa. Huku ni kusini, ambao makao makuu yalikuwa Yerusalemu. Hawa huku wakatengeneza mji ukaitwa nini? Ukaitwa Samaria. Na huku mbele kunaona miji ya Nazareti inatokea iko huku Nazareti. Wateule wanapata vizuri. Mimba ya Yesu ilitungwa Nazareti, kuzaliwa akazaliwa wapi? Bethlehem. Umeelewa vizuri? Mimba ilitungwa Nazareti, kuzaliwa wapi? Yaani unaweza kusema mimba ilitungwa kaskazini, sawa? Yesu akazaliwa wapi? Kusini mwa Israeli sasa. Ili kutimiza unabii, lazima mfalme atokee kwa Wayahudi, sio kwenye yale makabila 10, sio kwa watu wa mataifa. Lazima itokee huku katika mchoro huu wa maumbo. Ndio maana lazima Yesu azaliwe huku. Alipomaliza kuzaliwa huku akarudi huku wapi? Huku Nazareti. Alafu injili akaanzia na Nazareti akamalizia Yerusalemu kuleta mahesabu ya ukombozi. Nazungumza habari za Yesu, Mungu mashauri. Wateule mnanipata vizuri? Huyu ni Yesu tunazungumza habari zake. Wateule mnanipata? Muona mahesabu ya mchoro huo. Waebrania wanatoka Misri kwenye mraba. Walipotoka Misri kwenye mraba, wako jangwani, Musa anawapanga kwenye mraba ule ule wa ukombozi. Kuleta mahesabu ya ukombozi. Wateule mnalipata vizuri? Wateule mnalipata jawabu la jumla? Yes? Mmelipata hilo? Mungu fundi sana. Nampenda sana Bwana Yesu kwa sababu ni bingwa ufunuo, bingwa ufunuo, ni mfunuzi wa mambo ambaye bila shaka analeta mahesabu. Kwa Yesu wetu ni mwaminifu na tunampenda. Kwa hiyo Mungu ni fundi sana. Anapenda mahesabu yake na analeta ufunuo wake. Sawa eh? Ni Yesu mashuhuri. Mungu mashuhuri, Mungu mashuhuri sana. Wote wewe mnanipata vizuri? Yes? Mmelipata hilo? Umelipata? Sasa angalia, Mungu aliendelea kuchora mahesabu hayo. Waebrania wakiwa jangwani, Musa akaleta hesabu nyingine tena. Nataka tuione hesabu hii. Musa akafanya hivi. Akachora ule mraba ule. Mungu alimwambia hivi. Akamwambia upande wa mashariki utamweka Yuda awe mkuu. Kwa Yuda akawa hapa. Andika hapa Yuda, alafu hapa kaandikwa nani? Isakari na nani? Na Zabuloni. Umeona namba ngapi? Ni namba 2. Namba ngapi? 2. Yuda namba 1. Kwa hiyo utapata ngapi? 2 na 1 sasa na ngapi? Sasa na namba 3. Wateule unapata wewe. Reuben mweke hapa. Reuben, sawa? Reuben akamuongoza Simeoni. Simeoni nani? Naga? Ambao utapata namba 2 kwa namba ngapi? 1, sawa eh? 2 kujumlisha 1 utapata ngapi? 3. Twende vizuri michoro hii. Ephraim huyu huku. Ephraim akamuongoza Manase. Na nani? Benjamin, ambao utapata namba 2. Ephraim 1. Kwa 2 kujumlisha 1 utapata ngapi? Namba 3. Sawa eh? Hapa juu unamweka Dani. Dani ni 1, akamuongoza Naftali. Naftali na Asher. Naftali na Asher ni 2. 2 kujumlisha 1 ngapi? Utapata namba 3. Umeona hesabu hii? Sasa Mungu alimwambia Musa hivi. Unajua Mungu fundi sana. Akamwambia okay, huku umeweka 3, huku 3, huku 3, huku 3. Lakini Mungu akamwambia hivi, nataka uwapange makuhani kwenye umbo la mraba. Wapange makuhani kwenye umbo nini? Umbo la mraba. Na hii ni Hesabu sura ya 3. Na makuhani wa Kiisraeli waligawanywa kwenye makundi makubwa manne. Makundi mangapi? Makundi manne. Makuhani wa Kiebrania waliitwa hivi. Wa kundi la kwanza liliitwa kundi la Amram. Amram. Kundi la pili waliitwa Wakohati. Wakohati. Kundi la tatu waliitwa Gershon au Wagershon, sawa? Na kundi la nne waliitwa Wamerari. Umeona hawa? Watu wale mnanipata vizuri? Tulete hizi hesabu ili ulipate, lisikupite. Tunazungumza bendera ya Israeli ili hesabu zinapokuja uweze kulijua mahesabu yake. Ulipata vizuri? Kwa hiyo kulikuwa na makundi ya Amram. Ni nani? Amram ndiye aliyemzaa Musa na Haruni. Amram ndiye aliyemzaa Musa na nani? Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 20. Hebu tusomee ndugu yetu.
Huyo Amramu akamwoa Yokebedi ndugu ya baba yake, naye akamzalia Haruni na Musa. Na miaka ya maisha yake Amramu ilikuwa ni miaka 137.
Sikia hiyo katika mahesabu ya roho. Amramu akamzaa Musa na nani? Wateule mpo? Sasa tunataka kuleta mahesabu yao. Sasa tunatoka kwenye yale makabila sasa, sawa? Tunaangalia makuhani sasa namna walivyokaa katika safu ya mraba. Sawa? Fungua kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 38 mpaka 39.
Na hao watakaopanga mbele ya maskani upande wa mashariki, mbele ya hema ya kukutania upande wa kuelekea mawio ya jua, watakuwa hawa: Musa na Haruni na wanawe.
Hapo wanatosha. Angalia sasa, unarudi hapa sasa. Nyanyua juu hivi. Unapata hivi. Huu mraba na urudia hapa sasa. Anasema kwenye mashariki, kwenye mawio ya jua, kule jua linakotokea, mweke Musa na nani? Na Haruni. Unajua watu wengi huwa hawaelewi. Musa alikuwa nabii, lakini Musa alikuwa kuhani wa Mungu. Nazungumza na dunia leo wajue hilo. Musa alikuwa nabii, lakini Musa alikuwa nani? Kuhani wa Mungu. Mungu anamwambia sasa hawa kuhani wana wa Amramu. Unachukua hiyo Hesabu sura ya 3 mstari wa 38 39. Utoe pale, jumlisha na Kutoka 6:20. Utaona Amramu anazaa Musa na Haruni, wanapangwa kwenye beramu ya mashariki, ambao hao waliitwa wenye uhai wa mfano, wanaitwa wenye uhai au mchoro unaitwa makuhani wa wana wa Amramu. Walipangwa upande wa nini? Upande wa mashariki kule jua linakotokea. Kwa lugha nyingine unaweza kuandika Musa na Haruni sawa sawa na Amramu. Na Amramu ulikuwa ni mfano wa mchoro wa mwenye uhai, mfano wa simba. Wateule mnanipata vizuri? Wateule mnanielewa? Tunaangalia Wakohati. Fungua Biblia yako ndugu. Tusomee kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 27 mpaka wa 32. Tusomee ndugu yetu.
Na katika Kohathi ni jamaa ya Waamrami na jamaa ya Waishari na jamaa ya Wahebroni na jamaa ya hao Wauzieli. Hizo ni jamaa za Wakohathi. Kama hesabu ya waume wote tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi walikuwa 8,600 wenye kuulinda ulinzi wa mahali patakatifu. Jamaa za Wakohathi watapanga rago upande wa kusini wa maskani.
Hapo pointi tunataka ndio hiyo hapo. Upande wa kusini, kumbuka hii ni beramu ya mashariki kule jua linakotokea. Kusini akamwambia wataweka Wakohati waweke huku na jamaa zao. Kwa hiyo wakahesabiwa, wakawekwa huku. Musa na uzao wake, Haruni na uzao wake wakahesabiwa wakakaa hivi huku. Wateule mnanipata vizuri? Sasa tunataka kuona sawa Wagershomu, Wagershomu au Wagershoni. Fungua Biblia yako hiyo kitabu cha Hesabu. Hesabu sura hiyo ya 3 mstari wa 21 mpaka 26. Hebu tusomee ndugu yetu hapa.
Katika Gershoni walikuwa jamaa ya Walibni na jamaa ya Washimei. Hao ndio jamaa ya Wagershoni. Hao waliohesabiwa kwao kama hesabu ya waume wote tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi. Hao waliohesabiwa kwao walikuwa 7,500. Jamaa za Wagershoni watapanga rago nyuma ya maskani upande wa magharibi.
Umeona hivi? Gershomu wakapanga wapi? Na hesabu zao zikakaa huko. Wote wale mnanifuata hivi? Tunaangalia kwenye kaskazini. Sawa, waliwekwa Merari. Fungua hiyo hiyo Hesabu sura ya 3 mstari wa 33 mpaka 37. Hebu tusomee hapo.
Katika Merari ni jamaa ya hao wa Mahili na jamaa ya Wamushi. Hizo ni jamaa za Merari.
Na hao waliohesabiwa kwao kama hesabu ya waume wote tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi walikuwa 6,200. Na mkuu wa nyumba ya baba za jamaa za Merari alikuwa Surieli mwana wa Abihaili. Hao watapanga rago upande wa maskani wa kaskazini. Na usimami
Hapo kaskazini akakaa nani? Mera. Unaona wenye wale wangapi hao? Wakizunguka namba ngapi? Wakilinda namba 12 isiharibiwe katika ufalme. Na niliwaambia kwa nini Mungu aliwapanga hivi. Maana kwa lugha nyingine Musa na Haruni wana wa Amramu. Hapa weka Yuda, Yuda alikuwa huku. Hapa weka Reubeni, hapa weka nani? Ephraim. Na hapa weka nani? Dani. Ulipata? Nikamwambia hivi namna Waebrania walivyokaa, walianza kwanza kukaa makuhani ndani, alafu huku nje wakakaa Yuda, Isakari na Zabuloni. Wateule wanapata huko. Hapa ndani wakakaa Wakohati. Nyuma yani baada yao wakakaa Reuben, Simeon na Gadi. Hapa wakakaa Gershom, nyuma yao akakaa Ephraim, Manase na Benjamin. Hapa wakakaa Wamerari. Baada yao sawa wakakaa Dani, Naftali na She. Kwa nini makuhani walikuwa wanaulinda utukufu wa Bwana kwa ajili ya kuwalinda Waebrania? Kwa sababu makuhani walikuwa wana kazi ya kuulinda utakatifu wa Bwana ili Waebrania waendelee kuwepo. Wakati huo Mungu akiwa juu ya nguzo ya nini, asingeweza kukaa katikati. Na ndio maana Musa akatengeneza kile kiti cha rehema patakatifu patakatifu, akaweka kiti kimoja, Mungu akawa Mungu katika roho, ili hawezi kukaa katikati ya Waebrania, angeweza kuwaua wote kutokana na dhambi. Wateule mnanipata vizuri? Nazungumza habari za Yesu katika michoro yake. Tunachora hesabu ya taifa hili, namna mahesabu yalikotokea, ili sasa tunapokuja kwenye bendera ya Israeli upate mahesabu. Kwa nini? Kwa sababu huko mbele bila kupata hizi hesabu huwezi kupata jawabu. Wateule mnanipata vizuri? Nazungumza habari za nani? Habari za nani? Za Yesu, mfunuzi wa mambo, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote, Mungu wa zama zote ambaye hawezi kubadilika. Hawezi kubadilika. Wateule mnanipata vizuri? Wateule mnanipata? Mnalipata hilo hesabu hizo na namna hesabu yake ilivyokaa? Yes. Sasa tumalizie kwa siku ya leo, tumalizie na namna Waebrania walipotoka jangwani, walipokwenda kwenye nchi ya ahadi. Sawa? Yaani walipoenda Israeli, Mungu aliligawa taifa lile katika vipande 12 vya Kiebrania, kuleta mahesabu yale yale katika lugha ya maumbo katika ufunuo wa Roho. Waebrania wakiwa Misri, wakiwa jangwani wanakwenda kwenye nchi. Yoshua anakwenda kuwapa Waebrania haki ya umiliki wa taifa. Haki ya umiliki wa nini? Wa taifa. Wanaenda nchi yao. Nchi ile iligawanywa vipande 12. Vipande ngapi? Na ile nchi iligawanywa hivi, waligawa hivi. Tunaichora tena ile taifa la Israeli. Hii ni bahari ya kati. Bahari ya nini? Ya kati. Hii ni kwa mujibu wa kalenda, ramani ya kale. Sawa eh? Hapa hii inaitwa bahari ya chumvi. Na hapa inaitwa bahari ya Galilaya. Hii ni Galilaya, na hii bahari ya nini? Bahari ya chumvi, au unaweza kuita ziwa la chumvi. Na huu ulikuwa ni mto Yordan. Ulikuwa ni mto mkubwa sana. Sawa eh? Na hana mpaka sasa ni mto mkubwa. Sasa Waebrania walikuwa hivi. Musa aliwagawia kabla ya kuvuka Yordan. Musa aliwagawia makabila mawili na nusu. Kabila la kwanza walikuwa hapa Reuben. Reuben. Sawa eh? Kabila lilofuata, sawa, walikuwa Wagadi, walipewa hapa. Kabila lilofuata walipewa nusu ya kabila ya Manase. Sasa ukiangalia hapo unapata mbili na nini? Mbili na nusu walipewa huku kabla ya kuvuka Yordan. Wao walipewa urithi wao huku. Wateule mnaipata vizuri. Alafu huku ng'ambo huku hapa akapewa Yuda. Akapewa nani? Yuda. Hapa akapewa Benjamin. Benjamin. Alafu hapa akapewa Ephraim. Ephraim. Mlipata vizuri wateule. Hapa akapewa Manase, yani nusu ya kabila ya Manase wakapewa huku. Alafu hapa Sawa, hapa tumesema Benjamini, Ephraim, sawa? Huku akapewa Simeoni, Simeoni? Wateule mnanifuata vizuri? Alafu huku walipewa kina Isakari, Zabuloni, Naftali, sawa eh? Walipewa huku. Na huku walipewa nani da? Wateule mnanifuata vizuri? Sasa angalia. Ukiangalia unaweza kuona huku ni 2 na nusu na kaskazini manake utapata 9 na ngapi? Sawa sawa na ngapi? Na 12. Sasa unaweza kusema sasa nusu na nusu inakuwa. Mungu alichokifanya alifanya mahesabu yake hivi. Manase na Manase ya kaskazini au Manase baada ya kuvuka Yordan na Manase iliyokuwa huku walipewa eneo moja. Yaani ukilichora kutoka huku ng'ambo ya Yordan kuja huku walikuwa kwenye eneo moja. Kwa kimahesabu Manase walipewa eneo moja, nusu huku na nusu huku. Wateule mnapata vizuri hapo. Kwa ukipiga mahesabu maana yake hapo utapata moja, utapata nusu. Kwa utapata moja kujumlisha na yale 10, sawa? Utapata makabila mangapi? 10 na ngapi? 12. Utaona Israeli iligawanywa kwenye makabila ngapi? 12. Na Mungu alionyesha, ndio maana Waebrania walipewa sheria. Kila mtu na ardhi yake. Mtu alipotaka kuuza sehemu ya ardhi yake ilibidi amuuzie ndugu yake wa karibu. Kwa nini ardhi ya Wasimeoni haikupaswa kuwa ardhi ya Yuda? Ardhi ya Yuda haikupaswa kuwa ardhi ya Benjamini. Na ardhi ya Benjamini haikupaswa kuwa ya Efraim. Kwa ukitaka kuuza ni lazima umuuzie jamaa yako ya karibu. Na ukimuuzia leo unahesabu miaka. Sawa? Kwa sababu Waebrania walikuwa na zile sabato kuu za miaka. Miaka 7 7. Kwa saba ya kwanza, saba ya pili, saba ya tatu, saba ya nne, inaenda saba unapata 49. Sawa? Mwaka wa 50 mtu alikuwa anarudishiwa ardhi yake. Na thamani ya kipande cha ardhi ilitokana na ili zile sabato za Mungu. Kama zimepita sabato tatu, kiwango cha fedha ulitakiwa kiweke kutokana na sabato zilizobaki. Watu wewe mnanipata vizuri? Kama sabato zilikuwa bado saba, yani mwaka huu ndo tunaanza kuhesabu zile saba saba, gharama yake ardhi ilikuwa kubwa sana. Lakini mwaka wa 49 kwenda mwaka wa 50, ardhi ilibidi imrudie mwenyewe. Kama mwenyewe atakuwa amekufa, watoto wake watairithi ile ardhi, watachukua tena. Mungu aliweka mahesabu ya mchoro wa ukombozi. Alikuwa anautengeneza mraba kwa njia ya mgao wa taifa la Israeli. Na taifa la Israeli vile vipande viligawanywa katika hesabu ya mraba, marefu yake na mapana yake ni sawa, ili kila mtu aweze kupata wokovu kwa zama zake kwa njia ya uchumba wakati wake. Watu wengi wamepata vizuri. Nazungumza habari ya taifa la Israeli. Na haya yote ya huu mchoro wote na mahesabu hayo unaweza kuipata, utaisoma kwa wakati wako. Utasoma kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya 15, 16, 17 na 18. Utaona mgawanyiko wa taifa la Israeli. Watu mnanipata vizuri? Pia unaweza kusoma yes, ni Yoshua 15, 16, 17 na 18. Utaona mgawanyiko wa taifa la Kiisraeli na namna mahesabu yake yalivyokaa, sawa eh? Na namna mgawanyiko wa makabila yale na namna vile vipande vilivyogawanywa. Pasipo shaka yote nchi ya Israeli iligawanywa kwenye hesabu ya 10 na ngapi? Hesabu ya 12. Alafu sasa angalia wale makuhani, makundi yale manne ya makuhani ambayo tulisema kundi la kwanza ni la Amramu, kundi la pili liliitwa kundi la Wakohati, kundi la tatu waliitwa wa Gershom au wa Gershoni, na kundi la nne waliitwa Merari. Makuhani wa Israeli. Sasa nisikilizeni, namalizia. Makuhani wa Israeli kwenye ardhi hii wao hawakupewa sehemu, kwa maana yake kusema sasa, yani tuseme yale makundi manne yakatiwe tena ardhi. Mlipata vizuri? Bali wa makuhani walipewa ardhi ndani ya vipande 12. Ndani ya vizuri hapa. Walipewa ndani ya nini? Vipande. Yani Simeoni alitoa sehemu yake, baadhi ya miji akawapa kwa Yuda akatoa sehemu zake, Efraim vile vile. Kwa hiyo waligawanywa wale makuhani, waligawanywa ndani ya taifa zima, lakini hawakupewa ardhi kuleta namba 13 na 14. Bali Mungu alichokifanya, wakapewa ardhi ndani ya namba ngapi? 12, kwa ajili ya kutengeneza ule mraba. Ili Mungu sasa alipokuwa analiangalia ile taifa, alikuwa anaangalia zile namba za makuhani.
Ule mraba umekuwa na namna ya mgawanyiko wake ili alilinde lile taifa. Na ndio maana ilipotokea makuhani walipoacha sheria za Mungu, walipoacha kuifundisha kweli, Mungu akakasirika akalipasua ile taifa mara mbili. Baada ya hapo akalifukuza ile taifa. Kuonyesha mahesabu yale yale kwamba hakuna wokovu nje ya mchoro wa ule umbo la mraba, sawa, ambalo Mungu alitumia kwa njia ya makuhani na njia ya makabila 12 ya Israeli. Wateule mmenipata vizuri? Bwana na wabariki kwa leo inatosha.